Ni mwendelezo wa ripoti za AyoTV na millardayo.com kutoka mkoani Morogoro, ambapo nakusogezea taarifa kutoka mtaa wa Majengo Mapya, kata Lukobe, manispaa ya Morogoro, ambapo watu wasiojulikana majira ya usiku wamevamia katika mtaa huo kisha kuvunja milango na kuiba vitu mbalimbali ikiwemo fedha kisha kujeruhi watu 7.
Majira ya saa 9 kasoro usiku tumevamiwa na watu ambao hawajulikani, aidha panya road ama majambazi au vibaka. Wametuzuru kama hivyo wakidai pesa kwamba tunataka hela, tunataka hela. Hawakuchukua vitu vya ndani wala nini, walikuwa wanataka hela huku wakiwa wanatupiga mapanga. Kwa hiyo mimi walinijeruhi kwenye sehemu za mguu, usawa wa magoti. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi nashindwa hata kutembea.
Ilikuwa kwenye mida ya saa 9 za usiku, nashangaa tu mlango unabomolewa. Vijana watatu wakawa wameingia ndani. Kaanza kunipiga mapanga, akachukua simu, akachukua na hela shilingi 50,000.
Wangapi?
Walikuwa kama 8, na maana wengine walikuwa nje. Mle ndani wameingia watatu.
Wewe nyumbani unakaa na nani mle?
Pale nimepanga mimi mwenyewe.
Peke yako.
Katibu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro, Scholastica Ndunga, amethibitisha kupokea kwa majeruhi hao, ambapo amesema majeruhi hao wamejeruhiwa katika sehemu mbalimbali za mwili wao ikiwemo kichwani, miguuni na mikononi.
Katika hospitali yetu usiku wa kuamkia tarehe 15 leo alfajiri kuanzia saa 10 mpaka saa 11 tumepokea majeruhi ambayo inasadikika wamejeruhiwa na watu wasiojulikana. Kwa hiyo kama hospitali tumewapokea kitengo cha dharura na wameanza matibabu, wanaendelea vizuri. Lakini wengi walikuja na mivujo ya damu kwa sababu wamekatwakatwa maeneo mbalimbali ya miili yao. Wako 7 kwa ujumla na wote ni wanaume.
Ni maeneo gani labda ambao wameumia sana na hali zao zikoje kwa sasa?
Hasa na majeruhi yao yako wengine kichwani, kwenye mikono na kwenye miguu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro ACP Alex Mkama amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema kwa sasa jeshi hilo linaendelea na msako kubaini aliohusika katika tukio hilo.
Jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linawashikilia watuhumiwa kadhaa kutokana na msako unaoendelea kufuatia tukio la uhalifu ambao limetokea usiku wa kuamkia tarehe 15 mwezi wa 11 2023 katika mtaa wa Majengo Mapya, kata ya Lukobe, wilaya na mkoa wa Morogoro. Katika tukio hilo watuhumiwa ambao ni miongoni mwao ni vijana wakiwa na silaha za jadi walivunja milango ya nyumba na kupora simu na pesa ambazo thamani yake bado inafuatiliwa. Katika tukio hilo wapo wahanga ambao wamepata maumivu na majeraha na wanapatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro. Taarifa kamili ya maendeleo ya afya zao na uchunguzi zaidi itatolewa mara baada ya kuwa tumekamilisha. Labda nitoe wito tu kwa wananchi ambao wanazo taarifa kuhusu kundi hili la vijana ambao linafanya uhalifu kuzifikisha katika vituo vya polisi kwa hatua zaidi. Aidha, wananchi wanaomba kuitikia wito wa kuimarisha ulinzi katika mitaa yao hasa wakati huu wa kipindi cha mvua hizi za vuli zinazoendelea kunyesha usiku na mchana. Asante.
Hizi ni ripoti za AyoTV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.